No akuma Kibwezi, lelu akuma Kibwezi ni vice president ninye nambise contract ino okansa ino Sinohydro Kibwezi na moka mabika kwa siku kwanza nensi uru hata no ofisini twabangite na uru tukeba kwa siku itongama kwa siku twina Riggy G na mwia wone walelo la Ruto kututhilikia na wo lelu wale kwithia wakamilisio miaka 10 mithelu, lakini nondo mokie matunge ya kura twina Raila mova break. Sasa mekia lami makwenda na matakwenda. Nondo ni haki ya watu wa Migwani, watu wa Migwani, haki ya watu wa Mwingi, haki ya watu wa Kitui kupata matumishi ya serikali iliyoko, kwa sababu nyinyi mnatoa ushuru. Niwo kana tiwo itwe bako tikatwe ba komba itune ndani kana mwetabe nene wa muone munene newa ndaya nene etwa bingo ofisi wa Wiper wa Miwani. Tunaona hiyo. Hey, kwanza ndiye sikabe ofisi yonge Kenya wa Wiper na mbemwe mwana ketono we bano. Tumekamilisha hiyo maneno. Kwa hivyo hiyo ofisi ya Wiper, harambee. Harambee, ofisi ya Wiper tumefungua. Na sasa naomba wale wanataka viti hapa kwa tikiti ya Wiper, mjue tutakuwa free and fair nomination. Inyu ninyi moto manzi aloko kwa bendela kana tiwo. Edo ane kubazila, edo ane kinge. Emombazukezie. Harambee. Emombazukezie mbaito. Thina nene wo banini, webu vuvuzela, vuvuzela, vuvuzela. Thina nene wo munini. Ena kuni mheshimiwa. Mheshimiwa CNN na mukuni simu. Na mwana na wikwatio munene. Wikwatio munene. No mwanake waitu. Lakini kuya ilobi kwi mbesa syikuwa mbingi wenda kuthua. Wathi ukomane Ruto asie nikomane ya Kalonzo mukethuko. Ange makwaza tuketie. Witho mbai. Lakini na CNN ninakuja kwa roho safi, sina ubaya. Tukiongea hapa ni member of parliament for Kitui West wa tikiti ya Wiper Patriotic Front. Na nikasema, nikamwambia mheshimiwa CNN, ona Ruto kiambo uma asendia akili na kuwa mweke kata kazuku. Hiyo sio hoja. Hiyo sio hoja. Masietu alende twete ko kuma kula numeto nondo ando amaitu ni kwingi na no bakano mesie. Kwa hivyo mimi sina ubaya na CNN. Ni haki yake afanye yale anayotaka. Kana tiwo mbora ndakathosie mbai. Kana mwasi hata mbai tu. Kwa hivyo mimi sina ubaya na yeyote. Kilango manza nikibila kia president wa Kenya na ndonya kwithia nina moyo mwingi ukethia ngisisia ba ingona Mulyungi mjumbe wa Mwingi Central, ngusisia ba ingona CNN mjumbe wa Mwingi West, ngusisia ba ingona Mheshimiwa Bevi mjumbe wa Kitui West, ngusisia ba ingona Kasalu County Women Rep wa Wiper kana tiwo, ngusisia ba ingona Senator Wambua Kio. Iwe nina pinya, lakini matatu duniani ni maingi. Mwanake waitu no natatiwe na mwamona mwe Kalonzo ndeno ndo nako. Dunia ya matatwa. Kanatiwo, lakini nina huzuni kiasi, na hiyo sio hoja, hiyo sio hoja. Zote bado akitaka anakaribishwa, tusonge mbele, twinuke kibila tuyemwe kana mwasiata mbaito kana mwasiata. Na nataka hii barabara ikamilishwe. Nimeona juzi, nimepitia hapa nikaona the same company Sinohydro ambayo nilianzisha Kibwezi, Sinohydro hiyo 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 hiyo, miaka 10 baadaye Ruto anakuja kudanganya sisi. Sasa Ruto ameenda Mandera juzi, akasema sijui, akamwamrisha Duale, waziri wa afya, akasema andikisha kina Riggy G na Kalonzo kwa SHA Ndio wao wapate matibabu. Je, mkiangalia Riggy G na Ruto, ni nani anahitaji matibabu? Nani anahitaji matibabu? Kwa hivyo hii tukichukua serikali mwaka ujao, na bila shaka ethwene meiwani, meiwani, ethwene meiwani, bila shaka itukwenuka kivila. Nondo bana bongwewa ngwewa pengine no kwetha andu mabinyiwe kimafikira makabo bwana Kenya yote, Mount Kenya hii na kivila twikinukia nondo ajumbe alama Wiper meva alama meva kai mutavyemo Kio Wambua kwa Senate, Senator Kavindu wa Masaku, right? Senator Manzo, right? Nimutavye kivila kila kituma twenu cha, please weka hiyo pole pole tu. Alama utuma twenu kivila. Wewe bwana kijana, wacha tu mambo hayo pole pole. All right? And was ma Senate mea tatu matongowe Wambua, Kavindu na Manzo. Masia me kuimpeach Rigathi Gachagua. Malea andu ma Mount Kenya mamanya he kai andu maitu matuyeku Gachagua kuimpeachwa na kuyo mo akamba masia Gachagua nda impeachwa kebela mumia katika kula hizo cia kuniwe kwa Senate ile ingi cia kuniwe ni Irene Kasalu Nyenze, Edith Nyenze, ile ingi cia kuniwe Makali Mulu Momba thukisie kwa Kitui Central, na ile ingi cia kunona Kameno Akasimbi County Women Rep wa Masaku ala ajumbe na Mwalika Eva, Mheshimiwa Mwalika mjumbe wa Wiper wa Kitui Rural. All right? Na ende asu ajumbe asu kebila kienuka mukalilikana ndo asu matumizi kibila kienuka nondo ila baendio ekuyo nde matongo Gachagua masia tondo mokamba ni watu kuneka aibu tumitwe ngwa tukaumwa sulwali ithi twikola twamanyane wa makazini maitu na mukona kazini wenyu bao monde andu mamewane Wiper komboa Kenya, Wiper, Wiper, nyinyi ni one term. Wangapi wanasema one term, Ruto aende one term, one term, one term? Safari hii ni kukomboa Kenya. Safari hii haitakuwa kura ya kawaida. Vijana wamepigwa tear gas jana. Nimeamrisha Senator Maanzo akawatoe, ndio sababu hayuko hapa. Wale walishikwa 11. Tutapanga na mtasikia ndugu yangu Riggy G, yale maandamano tutapanga ni ya kumtimua mbio kabisa kabisa huyo Ruto ambaye amenyanyasa wananchi wa Kenya na ambaye amedanganya hata mjumbe wenu. Mimi kwa niaba ya watu wa Migwani, kwa Ruto kudanganya mjumbe wetu, tutampeleka mbio. Itabaisikili ongea wako mana waisikili ngetwe whether mondozi wanadena break. Kwa hivyo wangapi wako tayari kukomboa Kenya, kukomboa Kenya, kukomboa Kenya? Hey, hey, hey. Sasa
Raundi ni kukomboa Kenya, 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 raundi ni kukomboa.
Kenya. Thank you. Sasa nitamkaribisha ndugu yangu ambaye amekuwa senator maarufu, senator wa ajabu, not senator, sorry, speaker wa National Assembly, ambaye hawezi kuchukuliwa hivi hivi, ndozo na matata anda, akawa waziri, akawa attorney general, wakili mkuu wa Kenya, the Honorable JB Muturi, Justin Muturi. Thank you.
Hey. Baitu ma Miwani mwaseo. Ba Miwani ye. Mwasi ata. Ate mwasi ata. Harambee! Harambee! Na yuto ndo kebela ke ko mosie.
Wena kivila pa musyi na kwa mubese niwe newa tiwo. Yu ni vana kivila kikithwe pa musyi no wako mundu umwe witu ethwe na kadi ya kuna kura. Ni wangapi wako na kura, kadi ya kupiga kura hapa? Kwa hivyo vile tumesema, kwa sababu William Ruto ameharibu kila kitu katika nchi ya Kenya, uchumi. Si sasa nauli ya kwenda Nairobi, kwenda popote imepanda juu. Masomo si ameharibu. Mafuta ndio iko juu, na unajua mafuta ikipanda, gharama ya kila kitu katika nchi inapanda. Kwa sababu kama ni kula mafaktori, kama ni kokote kule, wanatumia mafuta. Na tunajua hii mafuta haijapanda kwa sababu ati vile anasema iko vita kule Iran. Hakuna. Ni kwa sababu Kasongo, si mimi nilikuwa, mumeambiwa na kiongozi, mimi ndio nilikuwa attorney general wake, na nikawauliza ile mnasema G, najua ile kampuni zile kule za Waarabu ni za serikali. Hapa Kenya kampuni ya serikali ya mafuta inaitwa National Oil Corporation. Mbona sioni hapa? Upande hii ikawa G ni William Ruto, marafiki zake. Na ndio sababu bei ya mafuta hapa Kenya iko juu kushinda kila nchi nyingine yote ambazo inazozingira jirani zetu. Kwa hivyo wakati tunasema huyu mtu lazima akuwe one term, kunazo sababu za kutosha. Mtu anasema watoto wapigwe risasi mguu. Wale wamepigwa risasi pale hapa kwetu, hapa nyumbani, hapa Ishara, hapa mbele, wamekufa. Mmoja alipigwa risasi ya mguu. Kijana wa kwanza hapa Kenya kupigwa risasi ya mguu mwaka wa 2024, Rex Masai alipigwa risasi ya mguu, si alikufa? Sasa Ruto ati sasa nataka kusema utalipa kila mtoto ambaye amekufa utamlipa milioni 3. Yaani roho, maisha ya binadamu. William Ruto ati milioni 3. Si atupatie hii watoto yake tuue yote ama namna gani? Lakini kwa sababu sisi ni wacha Mungu, tunasema William Ruto, tunataka wewe uondoke mamlakani. Na njia ya kumpeleka nyumbani ni sisi kila mmoja wetu hapa Migwani, hapa Mwingi, Kenya nzima, kuwa kila mmoja, hasa vijana, tuwe na kura ya kupiga, kadi ya kupiga kura. Ndio tunasema lazima mtu akue, kwa sababu Ruto ni lazima akuwe one term. Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Lakini baitwa Migwani. Baitwa Migwani. Nenda mokoli ate wa diba wa osa kura yaku. Baada ya siku mbili, angalia kwa simu, ule ako na simu. Kama hauna simu, enda hapa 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 penye wanapatiana. Uangalie kama kweli wamekuwekea kura yako hapa Migwani. Kwa sababu wamegundua ukora mwingine, kwa sababu Ruto vile tumemzingira ni kama vile unasikia ndugu yangu Riggy G akisema ni kama paka ameshikwa, ni kama panya ameshikwa na mtego, analia tu, Kwa sababu tumemzingira kila pembe zote. Sasa najaribu kuleta ukora, kijana anajiandikisha hapa hapa, tumetoka, nimeonyesha watu, driver yangu amepahali amechukulia kura, amebadilishwa. Tuliona kijana pale Mombasa wiki iliyopita hajachukua kura, Kioko anaenda kuuliza, kwenda kujiandikisha mara ya kwanza, anaambiwa wewe hata ulipiga kura mwaka wa 2013, 2017. Hii mtu anaitwa Kasongo, mtu amejaribu uongo ya aina yote.
Lakini hata nashindwa sasa, hana bahati kwa sababu unajua ako Italy. Ako Italy wakati huu, lakini naona ametoroka. Lakini ule mtu angemsaidia kwa maombi ni Pope, lakini bahati mbaya ya Kasongo, uone mtu ana bahati. Pope mwenyewe ako Afrika. So Kasongo hana bahati. Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba ndugu zangu, muende muhakikishe kwamba pahali umechukulia kura yako ndio hapo umesajiliwa, kwa sababu hata wiki iliyopita wakati IEBC wametangaza kuonesha kila kaunti zile kura ambazo ziko kule, umeona Turkana iko na 39,000, labda hizo 39,000 kura 300 zina vijana wa kutoka hapa Migwani, kwa sababu hiyo ndio kura hiyo wanafanya. Ndio sababu kupiga kura ati tusiweze kupiga kura kama Miwani. Lakini nataka kuambia sisi tuko macho, tuko macho kuhakikisha IEBC, you must be accountable, na lazima kila mtu apige kura pahali alisajiliwa. Harambee! Na tuseme ile contract illegally extended, the illegally extended Smartmatic contract technology which is expiring on 21st of May next month, hiyo lazima tuiondoe na haiwezi kufanya uchaguzi mwingine hapa nchini Kenya. Harambee!
One time.
Maito, asante sana.
Thank you. Thank you. Makofi tena kwa JB. Sasa nitamkaribisha mtoto wa Ingo, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Asante, asante. Migwani oye! Harambee! Hapa ndio Migwani, hapa ndio kwa CNN, hapa ndio kwa Musila. Basi mimi nimekuja hapa na Kalonzo Musyoka, na tuko hapa timu ya viongozi kutoka kila pembe ya Kenya, na tumekuja hapa kuwauliza maswali mawili tu. Ya kwanza, watu wa Migwani, mko kadi? Wangapi mko kadi hapa? Nione, nione, nione. Ya pili, tuwaulize hapa, ninyi mko one term? Mimi na Kalonzo tuko one term. Je, nyinyi? Riggy G ako one term. Je, nyinyi? JB ako one term. Je, nyinyi? Kuna watu wa one term hapa? Hebu nione one term, one term, one term. Ai, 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 ai. Sasa leo tunakuja kuwashukuru. Imebaki wiki moja wafunge mambo ya usajili wa wapiga kura. Ukambani yote tumepewa ile orodha na gavana Malombe ametueleza hapa Ukambani mmeregister over 100,000. Tunasema haitoshi, tunataka muongeze hii wiki imebaki. Mko tayari? Muongeze kura twende tutoe Kasongo. Mimi najua amekuwa anatumia hii barabara. Hii barabara amekuwa na watu wa Ukambani. Ninyi mnatoa ushuru vile watu wa Western tunatoa ushuru. Kweli si kweli? Mnatoa ushuru vile watu wa Mlima Kenya na Pwani wanatoa ushuru. Kweli si kweli? Hii barabara kuweka lami ni haki ya watu wa Kitui, sababu Kitui ni Kenya. Kitui ni Kenya, si Kenya? Si hapa ni Kenya? Na sisi twasema hii lami iwekwe ni haki ya watu wa Kitui. Lakini pia tunakumbusha Bwana Ruto, kuna miradi hapa ya Ukambani, Vision 2030 projects ambazo tuliweka na Kibaki na huyu Kalonzo na ndugu yangu Wamalwa kijana, tukiunda serikali ile ya NARC, na hizo project ziweze kubadilisha maisha ya hii region, entire region ya Lower Eastern. Shida kubwa hapa Ukambani ni nini? Si ni maji? Hebu nisikie, shida kubwa Ukambani ni nini? Si ni maji? Ndio sababu tuwakumbusha Bwana Ruto, wewe tumekuona Italy, umeenda kule kutafuta pesa, uende upeleke kwako Arror Kimwarer Dam, uende umalize damu ya Arror na Kimwarer. Hapa Ukambani, Wamalwa nilitumwa hapa na Uhuru Kenyatta, Tukaanzisha ile damu ya Thwake. Hiyo damu umesimamisha. Badala ya kuleta pesa kutoka Italy ukamilishe, ile pesa umetoa Italy unapeleka kwako Arror na Kimwarer. Ningekuwa Leonard Mambo Mbotela ningesema, je, huu ni ungwana? Mbona usimamishe damu ya Thwake Ukambani ambayo ingeleta maji Kitui, Makueni hadi Konza Techno City? Hiyo umeweka break. Tulikuwa na damu ya Uma Dam ilianzishwa na Ngilu, hiyo damu haijakamilika hadi sasa. Mbona usikamilishe hiyo damu? Pesa yote unapeleka Arror na Kimwarer. Leo tunataka tuambie watu wa Ukambani, msikue bribe sababu ya barabara ndogo kama hii. Kuna multi-billion dams hapa Ukambani ambazo Kasongo ameweka break, Wakamba msipate maendeleo. Aende asiende jamani? Si aende? Serikali yetu tukiingia na huyu Kalonzo na huyu Gachagua na huyu Riggy G, mimi nilikuwa nimesimamia zile project. Nataka niwahakikishie watu wa Ukambani, ile project itabadilisha Ukambani yote, ni hiyo damu ya Thwake. Mimi na huyu Kalonzo tukiingia serikali mwaka mmoja tukamilishe hiyo damu. Mara mtachunga mkono jamani. Kuna damu ya High Grand Falls. That is a Vision 2030 dam, Bwana Ruto. Mbona unaenda Italy, pesa yako yote unapeleka Arror kwako? Mbona umesimamisha damu ya High Grand Falls ambayo itabadilisha Ukambani na hata region yote kuteremka kule pwani? Hiyo damu umeweka breaks. So tukiwa Ukambani leo, tunataka tuombe mshike huyu Kalonzo mkono, mumupe nguvu, na tunashukuru viongozi mliompa, akiwemo Irene Kasalu, mama county ya hapa, akiwemo Senator Kio, kiongozi shupavu, Governor Malombe, Governor Wavinya, Governor Junior, Senator wetu Maanzo na Kavindu na wabunge hapa wa Wiper. Tunaomba mumshikilie, sisi tuko tayari tutembee na yeye, tuunde serikali. Je, muko tayari? Muko tayari tuunde serikali? Tutoe Kasongo na ushuru wake? Ama hapo mko sawa? Huyu jamaa alisema bottom up, pesa mfukoni, lakini hakusema ni mfuko wa nani bwana. Pesa yote inaingia mfuko wa Kasongo. Nyuma ya mwaka moja ameorodheshwa kuwa rais mfisadi sana, sio tu Afrika, dunia nzima. Alikuwa namba 2 nyuma ya Assad wa Syria. Mwaka huu ameorodheshwa kuwa rais tajiri kuliko marais wengine hapa Afrika. Ako namba 11 dunia nzima. Pesa yote imeingia mfuko wake. Hapa wale vijana wa bodaboda, si alisema atawatoa bottom awapeleke up? Ameinua vijana wa bodaboda kweli? Ati anasema bodaboda ya hapa upande wa Kitui ati mnatumia mafuta taa. Kuna bodaboda ya mafuta taa hapa Migwani? Mkora si mkora huyu jamaa? Mwongo si mwongo? Aende asiende jamani? Wangapi mnasema aende? Tukisema harambee mseme komboa Kenya. Harambee! Wiper! Wiper! DAP!
Komboa Kenya. Komboa Kenya.
DCP! Hebu nione wakombozi wa Kenya hapo, wakombozi wa Kenya.
Komboa Kenya.
Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Kabla ya kumwalika ndugu mwingine hapo, umenikumbusha andu maituma Migwani. I want to tell Mheshimiwa Eugene Wamalwa, there is here the biggest depression. Usiwa iko. Iko kila kikamina thina na bosi Ruto ndezi Kalonzo wesiko. Ruto wesiko. Kiwo kitu kavingi atoza usumbe ki hii hapa hapa. Hii ina maana sana iko, na mimi pia nitangaze, nitauliza hiyo contractor kwa sababu ya ile kupigania barabara hii Mheshimiwa Musila alipigania, hata kama apendi nikisema hiyo, ningetaka hiyo lami ipelekwe kwa Mheshimiwa Musila kwa njia moja kusema asante. Huyo contractor apeleke kwa mzee Musila. That is the best way ya kusema at least we appreciate. Musila makimiwe tear gas Kibwezi mena mundu kweta Mheshimiwa Mbilo, sorry, Mheshimiwa Jessica Mbalu na hiyo timu yote. Kwa hiyo mimi natambua na lazima kumpatia kila mtu heshima anayostahili. Sasa nitamkaribisha kazi ni yetu, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua.
Ũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara mũhiki waku ũrĩa.
Haya. Haya. Mwayaseo. Mwayaseo ingi. Mwayaine museo. Na mavinda onde. Muriega andu aitu. Muriega rĩngĩ. Hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo. Hapa ndio Migwani. Mwingi West. Hapa kwa Kalonzo wa Musyoka. Kiongozi hapa Ukambani ni nani? Ni Kalonzo wa Musyoka. Ndio mwenye kusema hapa. Mimi amenialika hapa kama cousin. Na makazin nimemiss nyinyi sana. Nyinyi mumenimiss. Makazin wapendane wasipendane. Makazin watembeleane wasitembeleane. Makazini watafute serikali pamoja wasitafute. Makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze. Mimi mnajua chama yangu ni gani? Ni gani? Kazi yake? Kazi yake? Si kila mtu afanye kibarua yake. Si ya Riggy G ni kusikiza ground. Riggy G akisikiza ground iko makosa. Hapa Migwani munasemaje? Ati munasemaje Migwani? Migwani munasemaje? Ati hapa ni one time. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe Keng'ei. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Mtu ya kutenga. Adui ya Mkamba. Keng'ei aende asiende? Ni Keng'ei si Keng'ei? Ni Keng'ei si Keng'ei? Wangapi wanasema Keng'ei aende, Keng'ei aende, Keng'ei? Bas, mimi nataka kuuliza. Hapa ni Mwingi West. Mjumbe wenu anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Ati CNN. Ameniandikia message jana usiku. Akaniambia, wewe Riggy G, Mwingi West ni kwangu. Na hapo ni sisi ni watu ya Kasongo. Na sisi hatutambui Kalonzo. Na wewe usikuje hapa na huyu Kalonzo. Yeye hatutambui yeye kama kiongozi wetu. Nyinyi ndio mmetuma huyo CNN. Riggy G amefika hajafika? Amekaribishwa hajakaribishwa? Nyinyi watu ya Mwingi West, mimi niko na kesi na nyinyi. Yeah? Niko na kesi. Tufanye kesi. Watu ya Mwingi West tufanye kesi. Nyinyi ndio mlichagua hiyo CNN. Mbona anadharau Kalonzo? Mbona anadharau Kalonzo Musyoka? Mimi nauliza swali. Huyu Kalonzo Musyoka ndio kiongozi wa Wakamba? Mngetaka akuwe rais? Mngetaka faulu? Imekuwaje mtu mumechagua ndio anatatiza safari ya Kalonzo ya kwenda Ikulu? Kwa nini watu ya Mwingi West munanyamaza? Mjumbe wenu anaenda kwa Kasongo kumhujumu, kumhangaisha Kalonzo, kumharibia jina, kumtukana na kusema Kalonzo ni bure. Nyinyi watu ya Mwingi West, kama huyu Kalonzo atapata matatizo, nyinyi ndio tutalaumu. Nyinyi ndio watu ya kulaumiwa, kwa sababu nyinyi ndio mmechagua hii kijana. Mbona mnashindwa kumwambia anyamaze? Pale mlimani hawa kina Kimani Ichung'wah, wasaliti ya jamii yangu, hawaongei kwa mkutano. Akifika mkutano anaambiwa one time, nyamaza. Sasa nyinyi watu ya Mwingi West, Huyu CNN mnakubalia anatembea huko, anatembea huko, anaongea mikutano. Kwa nini nyinyi hamwezi linda Kalonzo? Kwani nyinyi ni waoga? Nyinyi ni waoga? Mbona mnashindwa kulinda heshima ya Kalonzo Musyoka? Sisi watu ya mlima tutamheshimu Kalonzo namna gani kama haheshimiwi nyumbani? Kwani Kalonzo hana wafuasi? Hana wafuasi? Mbona anahangaishwa na CNN? Mbona CNN anahangaisha Kalonzo? Mbona anamtukana kwa Ruto? Mbona anaharibia yeye jina na nyinyi mnanyamaza? Nyinyi mnanyamaza kwa nini? Eh? Hapana, hapana. Nyinyi hapana watu wazuri. You are not good people. Huyu Kalonzo atafaulu namna gani kama mjumbe wenu ndio anamtatiza? Mjumbe wenu mmechagua anaenda kumharibia jina kwa Kasongo. Mjumbe wenu anasema ati Kalonzo hawezi, ati Wakamba hawezi toa rais, na nyinyi watu ya Mwingi West mnanyamaza, mnakubalia anatembea huko, anatembea huko, anajigamba. Ati mimi Riggy G, kiongozi wa Kenya, ananitumia mimi message ati nisijaribu kufika hapa kwa vile amenyeta, kwa sababu nyinyi hamuulizi ya swali. Mimi nataka kuomba nyinyi, huyu mtu akifika hapa next time mumwambie aende kwa Kasongo. Mtamwambia? Mtamwambia ni msaliti si msaliti? CNN msaliti si msaliti? Aende asiende? Pale mlimani nimetembea hapo, nimekuwa pahali imeitwa Maragwa, iko mama anaitwa Maua mtu ya Kasongo, tukapitisha na watu ya Maragwa, aende Sugoi akapikia Kasongo, akaambiwa kwende. Kimani Ichung'wah haongei mkutano yoyote mlimani. Wasaliti wa jamii yangu, hakuna anakubaliwa kuongea in any meeting. Na nyinyi lazima mtafutie Kalonzo heshima, si ndio? Atapata heshima Kalonzo? Ningojee nipate ripoti, ningojee akifika hapa mtamwambia aende Sugoi, awachane na Kalonzo Musyoka, awachane na Kalonzo. How come mimi najaribu kumsaidia Kalonzo, nyinyi ndio mnamvuruta chini? Tunajaribu kuleta Kalonzo juu, kumleta juu, huyu CNN na akina Mutuse wanamvuruta chini. Nyinyi na ni wafuasi ya Kalonzo. Kalonzo anavurutwa chini, mkifanya nini? What are you doing about it? How will Kalonzo succeed if your MP is bringing him down and you are quiet? Mumenyamaza. Mutatengeneza hiyo maneno? Mutatengeneza? Nimwachie? Nimwachie? Wale watatengeneza, nionyeshe watatengeneza, watatengeneza. Harambee! Kalonzo asaidiwe, asaidiwe? Ainuliwe, asiinuliwe? Mtafanya kazi yenu. Kila mtu afanye kazi ya. Sasa hapa Mwingi West ni kiongozi mumekosa? Kwani hamuna viongozi? Hamwezi tafuta kiongozi mwingine muaminifu kwa Kalonzo Musyoka? Ako anaitwa nani? Anaitwa nani? Hii kijana anaweza hawezi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Hata huyo mwingine ni sawa. Wale watu wote ya kufukuza, hata wacha apande hapo. Wale wanafukuza huyu CNN wapande hapo. Ni wangapi? Panda hapo pia, msimame hapo. Wote, si ndio? Si hawa ni sawa? Mtatafuta mmoja. Watu ya Mwingi West, mtatafuta kiongozi. Mtatafuta kiongozi. Wangapi wanasema mtatafuta, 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 mtatafuta? Harambee! Nikimalizia. Haya, sawa sawa. Asante, thank you. Nikimalizia, Kasongo alikuja pale kwangu mlimani. Haya, teremuka kidogo, teremuka kidogo. Ndio nimalize. Teremuka kidogo. Mnanisikiza? Kasongo alikuja pale Nyandarua. Akaambiwa na Wakikuyu, hakuna boma haina mzee. Akaambiwa mzee wa hii boma ni Riggy G. Kwa hivyo ukiwa hapa uache kiherehere. Riggy G aongee. Nikaamuka.
Dakika 30 nikamsomea Kasongo kama ameketi hapo. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Nikamwambia wewe ni muongo. Akakunywa maji chupa 16. Akahangaika. Kasongo ahangaishwe asihangaishwe? Ahangaishwe asihangaishwe? Ati ametafuta mtu ya kushindana na mimi hapo anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ile mtu ya kutembea na maharagwe. Lakini huko amekwama. Akijaribu ati kutetea Kasongo, watu wanacheka. Akiamuka kwa mkutano, ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Aende asiende? Mtachunga heshima ya huyu kiongozi? Mtasaidia huyu kiongozi? Naomba nyinyi watu ya Mwingi West, kiongozi anafaulu akipata heshima nyumbani. Kalonzo Musyoka must be respected at home for him to be respected in the rest of Kenya. Kweli ama uongo? Atapata heshima nyumbani. Wasaliti waende wasiende? Pale kwetu tumetangaza Operation Fagia. Na mimi nataka mtangaze hapa Operation Fagia ya kufagia wasaliti. Nikisema harambee mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilubaro, CNN, Mutuse, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Mimi nimekuja na kijana yangu kiboko ya Kasongo. Pale nyumbani niko na vijana 3 4 ambaye ndio kiboko ya Kasongo. Kijana ya Mau Mau. Alimwangalia Kasongo, akamwambia wewe Kasongo, mimi nakuheshimu lakini niko hapa na kijana ya Mau Mau, Senator wa Nyandarua, John Methu.
Kitui harambee! Pale Nyandarua tuliangalia Kasongo macho kwa macho, tukamwambia wewe Kasongo, wewe Kasongo, kamera yake ni ile, wewe Kasongo, wewe wewe wewe, tunakuheshimu lakini tunamheshimu lakini kwanza macho kwa macho. Mimi nikaangalia Kasongo, nikaangalia nyuma, nikaona ndio hii Kasongo, ile mtu ambaye kila siku tunasema aende, huyu Kasongo huyu. Nikamwambia wewe Kasongo, wewe tunakuheshimu lakini na wale viongozi ambao wanasumbua viongozi wetu, kama huyu ametajwa na kiongozi yangu, ambao wanakosea huyu kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka, ambaye huko Nyandarua, huko Mount Kenya tunaheshimu yeye sana. Sisi kama viongozi ambao tumepigiwa kura, huyu Kalonzo tunamheshimu sana. Mimi nataka niwaulize wale viongozi wenu wa nyumbani wanakosea huyu Kalonzo Musyoka heshima, mfukuza hao, mtafukuza ama bado? Kama Kalonzo huyu anaheshimiwa Nyandarua, hapa nyumbani je? Aheshimiwa ama asiheshimiwe? Pale Mount Kenya tukiongozwa na Rigathi Gachagua, kura yetu yote tumeweka pamoja. Hii nyumba ya Kasongo sisi ndio tulijenga. Watu wanajua kujenga, wanajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Bomoe tusibomoe? Sisi tunataka kuwaeleza na tuwaombe watu wa sehemu hii, watu ya Kitui, watu ya Ukambani, hesabu tumepiga yote imekamilika. Nyinyi mnatakikana muungane nyinyi nyote chini ya kiongozi mmoja, kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka. Muje kwa meza ya kitaifa na kura yenu yote, na kwa kuheshimu Kalonzo Musyoka huyu, watu wote ambao watachaguliwa Ukambani hii wachaguliwe kwa chama gani? Chama gani? Gani? Wacha nione watu wanasema Wiper, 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 Wiper. Jambo ya pili, kwa kuheshimu kiongozi huyu anaitwa Kalonzo Musyoka, kura yote ya kiti ya urais, yule kiongozi watakubaliana akuwe presidential candidate, yote tuweke hapo. Wacha nione watu wanakubaliana. Mwisho, ile viongozi wote wanatembea na William Ruto, Huyo ambao tulimwambia tunamheshimu lakini hatumuogopi, marafiki yake yeye Kasongo akienda nyumbani watafuta mahali ya kufanya kazi. Kama yule alitaka tufanye karibu tukosane na nyinyi, anaitwa Mutuse, huyo najua iko kazi pale Sugoi. William Ruto ako na ng'ombe mingi sana. Huyo Mutuse anaweza tafutiwa kazi ya kuchunga ng'ombe ya mtu anaitwa William Ruto. Aende asiende? Asanteni sana watu wa Kitui, thank you very much.
Asanteni. Sasa Governor Malombe mwenye mji awasalimie. Governor
Andu makwa mava miwani muyaseo kwangethia inone muyaseo nimonie Kalonzo, nimonie United Alternate Government ila yetwetelete, nimumonie, nimwewa mainena naicho nyeta ngavana ula mwasa kuiye na chama cha Wiper suo ila Kalonzo ukie ta kiongozi wa Wiper atongoesie timu ilenge tumakulitie mumekale vamwe mamanze kiongozi umwe na ila makatuya huyu ndiye sisi sote tutakuwa hapo. Mnasema hivyo? Mnasema hivyo? Kwa hivyo mimi nilisema nitakuja na nyinyi mkasema mtakuja, na tumesikiza, tumekubali. Tumekubali. Na sia Wiper mumbie komboa Kenya, na nasia komboa Kenya mundabie Wiper ngiminukilia. Haya, Wiper.
Kenya.
Wiper yenge.
Komboa Kenya.
Komboa Kenya.
Wiper.
Asante sana, Mungu awabariki.
Thank you. Thank you. Sasa wale wengine tutauliza kwa heshima, wapi county, mama county hiyo apatiwe microphone na senator apatiwe 1 minute, 1 minute. Thank you. Dr. Irene Kasalu, 1 minute.
Asante, asante, asante. Andu ma Mĩw'anĩ mwĩ aseo? Nengei Wiper! Wiper! Nye nĩmũtũngĩe mũvea nũndũ wa wendo ũla mwatwonya kaĩ nĩmwĩsĩ kumĩla. Nenda mwĩkũnangie mbe. Ah, Mũsumbĩ Kalonzo. Nĩmuona Mũsumbĩ Kalonzo. Mbaitu nĩngũmũkũlya mwose kura kenda twikie Kalonzo ũsumbĩnĩ. Nĩmũkwĩka ũu? Na mwamina kwĩka ũu nake Kasalu atiwe ũsũvĩa kaunti. Nĩmũkwĩtĩkĩla ũu? Ah, nĩ mũvea Mwĩai amũathime.
Thank you. Senator Kiio, ako wapi senator? Thank you. Mkumbuke we have 2, 3 meetings, eh? Wapi microphone? Bado tuna no tuete lodho koa na no tuete loto Mbondoni na Mwingi. Tafadhali.
Migwane. Migwane ya. Ana ruma migwane ya. Ana ruma migwane. Tia eni. Ni mwana Kalonzo wa Musyoka. Ni mwe moyo. Mumukune makofi yende kwanza. Party leader, I will only say one thing in the interest of time. Andu maito Kalonzo wa Musyoka mutongoi wa chama cha Wiper Patriotic Front. Na mutongoi wina heshima Kenya yonthe na dunia yonthe. Andu onthe ma Kenya nimeyumbanitie kutwikithia Kalonzo wa Musyoka musumbi wa Kenya. Andu mamiwa ni mwaziada mwitayari. Mwitayari. Sasa nataka mniambie ukweli. Unajua kuna watu wanaogopa kusema ukweli. Mimi nasema ukweli. Inyenye mwanyu CNN atwike MP wa Mwingi West. Ninye wa muthurie. Na we mwene niwona unavangie kwiyumia chamani cha Wiper athi maunduni alangi. Niwona avangie. Sasa CNN kwa sababu yeye mwenyewe ameamua kwenda, CNN aende ama asiende? Aende ama asiende? Kwa sababu party leader, there's one thing we can never do. Hatuwezi kukaa hapa Pigania kiti cha mtu mmoja tuharibu heshima ya jamii. Nye isethei wanemukuwazia kwa ni muthuku. Ninaendie kuboewa ni polisi vandu betwa Kikuyu. Tuimanzia Kalonzo wa Musyoka ndaia kwa dunia. Na twitwika bana musyi mwingi pena andu makwete nyef nyef. Sisi tunasema wale waleta nyef nyef vimbo chapa ati vimbo ya mwisho. Andu mambe ninye mwanyuvie nitwike seneta wa kaunti ya Kitui. Na wia wakwa wa seneta ni kutetea mali na andu ma kaunti ya Kitui. Nitetee mali ya Kitui kandi katete. Nitetee kandi katete. Nitetee kithangani chenyu kandi katete. Nena kwasya atindi andu ala atete konene kithanga tinene chao ninene akithangathi sio na uni na uke na miaka ila yukite nginya kithangathi cia koroba mwingi kithwa Nairobi kikaka nyumba cia andu na twitiwa thinani. Nataka niseme hivi, party leader, ile project ya Ruto inaitwa affordable housing. Andu ala mothoosya chuma nimonengwa mbeca cia chuma choo. Andu ala mothoosya mabati nimonengwa mbeca cia mabati mo. Ala mothoosya simiti nimonengwa mbeca cia mabati mo, simiti woo. Andu ma kaunti ya Kitui 80% ya kithangathi kila gikwaka nyumba cia Ruto ciumite Kitui, na andu ma Kitui mayufaidika ni kithangathi choo. Nyeta seneta wa kaunti ya Kitui na aciana kithangathi kiutawa kitawa kwa mpangilio na wizi ukome, na wale wanaiba mali ya watu wa Kitui waende wasiende, waende wasiende.
Waende.
God bless you.
Thank you. Sasa Speaker wa Makueni asimame pale, ametoka mbali huyo kijana. Speaker wa Makueni Douglas Mbilo, kwa niaba ya ma MCA wale wako hapa wote. Hata kuna MCA kutoka Mwiki Nairobi. Tuko na Mama County anataka huko Nairobi, tu Millicent Omanga. Tuko na wengi. 1 minute ndio tusonge. We have 3 more minutes.
Wa Migwani hoye! Mimi kwa majina anaitwa Douglas Mbilu, spika wa mbunge ya Makueni. Nimealikwa hiyo ikulu mara si moja, mbili, tatu, karibu 10, lakini sijawahi kanyanga. Na mimi watu wa Migwani, kwa niaba yenu nataka niambie Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye CNN ni kijana wa rika yangu, na yeye ni first term, mimi ni two term speaker wa County Assembly. Najua magunia ya pesa ilikuwa nyingi, lakini hatutakusamehe hata kama baba yako Mzee Kalonzo ana roho kubwa, kwa sababu wewe ulituweka jina baya, ukatuweka aibu, ukapiga kura za pesa, ukaleta aibu kubwa kwa kiongozi wetu na Mheshimiwa Riggy G. Na ndio basi tuweze kumaliza ile Bwana Riggy G amesema, nataka tuamue na tupige kura hapa sasa hivi, si ndio? Tumuonyeshe ya kwamba CNN atakuwa one term, si mko sawa sawa? Can I now put the question? Mko ready? Will as many as of the opinion that CNN, who went to State House and was bribed by Kasongo to impeach Rigathi Gachagua, will serve one term, say hi. The ayes have it.
Thank you. Mheshimiwa Malili aumie tekevete ba. Uwe muzie ambe kumia ng'ombe ile kanetiwo. Ona kwa kazi ni kwa twanete ba kwa assistant chief. I think mamwese ithe wa Mbelita. Sasa 1 minute.
Harambee. Nyenetwa Malili kana musimu wa Nzengo ndwanete bakwa lisi wa Mbinga konye ndi mwana wenyu nendo mutabia kindu kimwendi abe kinoni katika mitandao ibeti sina manziwe na siathi kumanga Kalonzo ame nendo mukulia numamegwane mwikeke Kalonzo aibu. Kalonzo ndakwenda kibila kia MP wethe be makosa mena mumbunge wenyu nabetange makosa na kinene wala be Kalonzo na mwe amwathi muno. Asanteni sana.
Thank you, Mheshimiwa. Well, the others I will just recognize you. Deputy Governor Wambua wa Kanani, huyo ni Deputy Governor wa Malombe. Thank you, Wambua. Hapo kuna Mheshimiwa mama anataka kiti ya county rep Rentempta ako hupo. Kuna mwingine hapa anataka county women rep, ni wengi. Tukeko mavathukania tio huo. Asante sana. Kuna mwingine hapo mama county anataka he kibila keke Irene Kasolo kina ana already. Mama mwingine huyo mama Aha, Kibati ndio huyo. Asante sana. Well done. Amwe mae makulika kwa Wiper tumatae kwa Riggy G. Si namna hiyo. Riggy G tutakupatia wengine wasimame na chama yako. Na huyo kijana Nzako anataka senator ile iko na Wambua, huyo anataka pia. Hapa kuna Koki Kobasila. Thank you. Thank you. Thank you Bwana Kobasila. Hapo kuna nani huyo? Hebu pinduka nione mgongo imeandikwa. Patrick Moli ndio huyo. Thank you so much. MP eh? Na huko kuna bookshop ama nani huyo? Ehe. Pia nataka hiyo. Kinge yako hapo pia. Asante. Asante Mheshimiwa Kinge. Aya. Haya, hapo kuna Bwana Kimwele. Wale ambao wanataka mbele tuokoe wakati. Wale wanatoka mbele tafadhali, tunataka wale hapa karibu. Hata wewe ni wa huko kwenu kesho. Bwana, tunataka huko kwako huko Kitui East kesho. Pole pole tu. Yaani mmoja akiondoka mwananiwacha au mae tumomia baine. Aikenge ondoka atia Kalonzo na ndomake ba. Sawa, I can understand. Kwa wasila watia lango banini we. Hey, wait. Okay, hey. Order. Ona ko basila ondoke ngo mwatea. Nimwethele thoko. Ina mone mwanya. Kuna mwingine hapa loko, thank you so much. Thank you. Wale wengine tutaongea mbele. God bless you. May we name of.